Mungu wetu, kwa neno lako na mamlaka yako, turehemu na kuvunja ngome ya uchawi katika ukoo wetu na kutukomboa na kututakasa. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, iliyochapishwa tarehe 3 Disemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari wakina ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Hii ilikuwa siku iliyojaa majaribio. Kuanzia asubuhi nilipokea jambo la kunitatiza. Nilikuwa katika maombi wakati wazo lilinijia kumpigia simu shangazi yangu kuhusu mipango ya sherehe ya harusi ya kimila, kwa sababu tulikuwa tumefanya harusi ya Kikristo lakini tulikuwa tujakamilisha ya kimila ambayo tulikuwa tukingojea ili familia ipange tarehe. Nilipojaribu kupiga simu, alipokea lakini sikuweza kumsikia. Mara tatu tulijaribu kuwasiliana na sikuweza kumsikia. Ungefikiria ningepata dokezo kwamba Bwana alikuwa akisema usizungumze naye na urudi katika maombi. Lakini nilikuwa mkaidi na nikapata pigo kubwa sababu yake. Ilikuwa ni shangazi yangu alikuwa ameamua alitaka kuongea na Derek badala yangu. Na Derek katika mazungumzo na shangazi alitoa maoni machache ambayo nilihisi alikuwa ya kunidharau. Alikuwa akizungumza na shangazi na shangazi alicheka maneno yake. Mara moja nilikasirika na nikawa na hasira na kuudhika kwa sababu hii imetokea mara chache nyuma hata kwa wengine, kwani anaweza kusema mambo bila kufikiria juu yake. Tulikuwa na vuta ni kuvute ya maneno na nilijikuta nikiwa nimetatizika zaidi na kuumia. Baada ya kurudi kwa Yesu katika sakramenti takatifu, baada ya mabishano haya sikuweza hata kuomba. Yesu akiwa na huruma sana alianza kusema nami. Kwa hivyo nilianza kuandika. Habari za asubuhi Bwana, ninataka kukuomba tafadhali unisamehe kwa kiburi changu, kwa ajili ya ubinafsi, hasira na kufadhaika nilionyesha asubuhi ya leo na hata kwako. Sasa ninatambua ulikuwa unanilinda dhidi ya ngumi ya adui, lakini nilikuwa nikisisitiza njia yangu mwenyewe. Kwa hivyo nilishindwa na nikaanguka. Tafadhali nisamehe Bwana. Yesu alianza, mwanangu mpendwa, umesamehewa, lakini lazima uwe mwangalifu zaidi kwa uongozi wangu na hila za adui dhidi yako. Ataendelea kuwa mjanja zaidi kwa njia hiyo. Umepewa vitu vingi vya kukongeusha fikra kila asubuhi. Nifanye kipaumbele chako cha kwanza hata kabla kifunga kinywa ikiwa unaweza. Ikiwa ni lazima ule, kula kidogo. Mtunze mume wako Derek na uje kwangu moja kwa moja. Usitatizike na shughuli nyingi asubuhi, la sivyo watakunyima muda ambao utakufanya uanze siku yako kwa kuchelewa kuliko nilivyokusudia. Mpendwa, kuwa na subira kubwa na mpe neema nyingi sana Derek. Nilikuambia itahitajika hata baada ya kuolewa. Hilo ni kosa lake, udhaifu ambao ataushinda kwa wakati. Ana hofu ya wanadamu na kupenda kuwafurahisha wengine ambayo humpata kila wakati. Kusema bila kujizuia badala kuzingatia kile anachosema. Baada ya muda, yote hayo yatabadilika mara utambulisho wake utapopatikana ndani yangu, kwamba sifa zangu pekee ndizo zinazostahiki. Atakuwa mtu wa neno lake kwa kila maana, kwa sababu Nitakutumia kama chombo cha upendo na uvumilivu mwingi, mpendwa. Kwa kiasi kikubwa uvumilivu utahitajika kutoka kwa sehemu yako. Usijishughulishe na kile ambacho familia yako inakijua na haijui. Uko chini ya ukingo wa ulinzi wangu katika mambo yote, na ujue huu ndio wakati wa ukweli kwao. Sababu ya majaribu yataongezeka imejulikana kwako. Kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 16 Disemba, nataka uzidishe maombi yako kwa ajili ya familia yako. Toeni kila dhabihu na matoleo mengi ya kufunga, ili ule ukuu wanaopigania familia wasipewe wao. Na zaidi kwamba wazee wa familia yako watapigwa na usadikisho kama huo, nuru na toba hadi kiini cha utu wao. Roho yangu inatenda juu ya wengi wao hata sasa. Wamelelewa na kukuzwa na kuendeshwa na hili, yani uchawi, lakini inawafanya waelewe maisha ni mvuke. Magonjwa na majaribu mbalimbali niliyoruhusu katika kila maisha yao yanawafanya waone hilo. Bali kuliko kukimbilia heshima na ufahari wa kujaza pengo la udhaifu wao na kuzorota katika hatua ya mwisho ya maisha yao, nataka wanikimbilie mimi ili wote wamalize vizuri na kumaliza vyema. Kwa hiyo omba, omba, omba mpendwa. Wapendwa, wacha niwaelimishe kidogo juu ya ukoo wangu katika kabila ya Ashanti hapa Ghana. Kuteuliwa kuwa chifu katika kabila yangu ni wakati mtu anakuwa malkia au mfalme wa kijiji. Uchawi mwingi unafanywa kuwezesha kuwa malkia au mfalme, ingawa nasema yote ni mila. Familia yangu ilikuwa ya kwanza kuanzisha jiji la Wenchi kaskazini mwa Ghana, na sisi ndio familia ya kifalme ya kwanza huko. Imepewa familia nyingine kwa miaka michache sasa, na wanapigania kuirudisha, lakini itakuwa kwa uharibifu wetu kama wazee wote wa familia yangu wanadai kuwa Wakristo. Wengi wao wamekuwa na magonjwa katika miaka 5 iliyopita. Mguu wa shangazi yangu mkubwa ulikatwa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Mwanawe ambaye ni mmoja wa wakuu katika uchawi alipatwa na kiharusi miezi michache iliyopita na karibu kufa, lakini tuliomba rehema, yuko hai, lakini amepoteza miondoko yake ya hapa na pale. Babangu mwingine alichukua chanjo na karibu kufa, lakini yuko sawa. Ungefikiri wangeiona rehema ya Mungu ikifanya kazi, kuwa na usadikisho kuhusu maisha yao yaliyofichika na kumgeukia Yesu kwa moyo wote, lakini bado wanafuatilia hili. Niliwahi kumwambia shangazi yangu miaka michache iliyopita, bila kujua alikuwa katika uchawi, kwamba Bwana alinipa neno kwamba familia inahitaji kuchagua bwana mmoja, hawawezi kuwahudumia wote wawili. Alinitazama kwa mshtuko sana, kisha akaomba pamoja nami. Najua sasa kwa nini. Yesu aliendelea, wafanye kundi lako la waombezi lisali pia, kwa sababu kama kiti cha kifalme kitahifadhiwa katika familia yako, kitasababisha matatizo mengi kwako na kazi ya jumuiya ya City of God. Sitaruhusu ikiwa nyote mnaomba. Ninahitaji ushirikiano wako na ule wa bi harusi wangu wote ili kuunga mkono ombi hili la maombi. Hii haitaathiri tu familia ya huyu mwanangu mdogo, maharusi wangu wapendwa, lakini itawaathiri pia. Itaathiri Heartdwellers na kazi ninayokusudia kufanya barani Afrika. Tafadhali omba kwamba ngome ya uchawi, mamlaka na ushawishi ivunjwe kutoka kwa familia hii na kwamba msalaba usimame kwa ajili yao. Ombeni magamba juu ya wazee wa familia hii iondolewe, na wengi wangeacha uhusiano wao na uchawi na roho walizozipokea wenyewe, watoto wao na familia hii wangefungwa na kila agano la kipepo kuvunjwa. Ombeni kwamba waniogope mimi badala ya mashetani na nguvu za ufalme wa giza. Omba wangekombolewa kutoka kwa enzi na ngome zinazowafunga duniani kila kihalisi kabisa na roho za baharini ambazo wamejitoa kwao. Ombeni kwamba hakuna silaha yoyote dhidi ya mama yenyu Elisha, ahadi yangu na kazi ya City of God isifanikiwe, lakini mipango yote ya kinyume itavunjwa na kuwa dhaifu. Natuma majeshi ya malaika kwa njia yako kwa ajili ya ulinzi wako na ulinzi wa ndoa hii. Kwa hali ilivyo, wameshindwa, lakini hawatakata tamaa bila kupigana. Kwa hiyo mtapigwa vita katika roho kuhusu hili kwa ukali sana, na ndiyo maana wametupa roho za ovyo na uvuguvugu ili kukufanya ulegee katika sala na kuabudu. Ikiwa wewe ni mwaminifu kwa kuabudu, peke yangu ningefanya maajabu. Kwa hiyo biharusi wangu wapendwa, jitoleeni kwa ajili hii, kwa sababu sasa imekuwa sababu yenyu pia. Toa wakati wako wa kuabudu kwangu, ukiomba nia hizi ambazo nimezitaja hivi punde, na kutakuwa na ripoti ya sifa hivi karibuni. Mwaka unapoanza, nyote mtaingia kwa sifa, mkiimarishwa na neema yangu. Na wale walioitwa kwa kazi ya City of God wataanza kuona utekelezaji wake ninapokutayarisha kufikia unakoenda katika nchi ya Ghana. Huo ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Asante familia. Tafadhali simama pamoja nami na uombe.